Hakuna anayesikia, macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi.
Huyu si ndo nimemuotea mimi kwenye ndoto huyu?
Nimefungwa na na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka. KisasiChaMzimu kinaniumiza, kinanivuta pole pole ndani ya giza. KisasiChaMzimu hakisamehe, kinanifanya nilie bila mwisho. KisasiChaMzimu, ninatetemeka.
Wamunda vipi?
Ah, niambie.
Safi ni aje?
Fresh vipi Kante?
Safi. Ah, bwana Munde, kuna muda fulani hivi nilikuwa hapo nyuma nilikuwa nalima lima hapo. Nilikuwa nasikia vurugu hapo watu ndani kama wanagombana hapo wanapigana vipi, kulikuwa kuna nini?
We, ndani kwangu mimi ulikuwa unasikia vurugu?
Ndio.
Inawezekana vipi?
Ya tena unashangaa tena. Yaani bwana mimi ndo nishangae mimi, unashangaa wewe. Yaani wewe inabidi ndo nikuulize kulikuwa kuna nini hapa ndani?
Kante, upo sawa kichwani mwako? Kwa sababu hapa ndani kwangu mimi naishi peke yangu. Nimetoka asubuhi hapa nimeelekea shamba na mlango nimeufunga. Haya, hao watu walikuwa wanapigana ndani kwangu wameingilia wapi? Mimi naishi peke yangu. Na mlango mimi nimefunga, nafungua hii hapa. Sasa nani aingie ndani kwangu aanze kupiga mikelele? Labda inawezekana una mambo mengi kwenye kichwa chako.
Kwa hiyo tuseme humu ndani mna mizo kule sasa hivi au?
Naomba nisikilize. Inawezekana labda TV niliacha oni. Kwa sababu jana nilivyokuwa na kabla sijalala niliacha TV oni. Maybe wakati naenda kulala nilisahau kuzima. Na nimeamka asubuhi nimekutumia umekatika. Inawezekana ulivyorudi TV zilijiwasha ndo makelele uliyoyasikia wewe.
Eh. Basi sawa na uwage basi unajitahidi kuzima switch maana tutakuja kuunguza sasa vitu humu ndani.
Sawa, hilo wala hata usiwaze mdogo wangu. Nitakuwa makini, lakini sometimes unajua uchovu, mtu unachoka, umetoka shamba nini, mambo mengi.
Au sio?
Eh.
Basi poa, mimi ndo ni hilo nilikuwa nataka nikuulize.
Haya, poa basi.
Nalia gizani, hakuna anayesikia. Macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo na uso yananizunguka, yananinong'oneza kwa baridi. Nisaidie, nisaidie, nateseka, lakini hakuna anayejibu kilio changu. Kila kona kuna giza linalonimeza, na giza hilo linaniita jina langu. KisasiChaMzimu.
Ah.
Asava nimekutana na Mtemi. Mambo vipi?
Eh bwana, safi kwema.
Gudi.
Niambie.
Ah, unajua kuna vitu sivielewi.
Vitu gani ambavyo huvielewi Kante?
Kwani Munde nyumbani kwake pale amepangisha?
Munde hajapangisha pale kwake.
Kuna muda nilipita pale nyumbani kwake, nimekuta ndani kule watu wanazozana. Ila nimejaribu kupiga hodi, hakuna mtu aliyotoka.
Watu wanagombana pale kwa kina Munde? Ah, unajua unanishangaza unavyosema watu wanagombana pale alafu umepiga hodi hamna mtu alotoka ndani. Ah, huyo ni Munde. Na Munde ana kawaida moja, akichoka anawashaga TV au redio. Na akiwasha TV hadi au redio, ngoma mpaka asubuhi kama ni usiku. Kama ni asubuhi hiyo mpaka jioni. Kwa sababu huwa ana kawaida akichoka ndio hivyo vitu anavifanyaga.
Eh.
Eh.
Do.
Sikia. Tulikuwa unaenda hivi. Ukipata akili mpya utaniita.
Hizo mpaka uje uzirudishe.
Poa, naanzisha game.
Yaani unawe kuanzisha game alafu na kufunga. Haya, kula.
Usiniambie nile, najua.
Chagua nikukule huku nikukule huku.
Popote utakapoona sahihi.
Ngoja niende huku. Chagua huku huku.
Wewe mwenyewe utakapochagua.
Mimi naenda huku.
Tuondoke. Sawa.
Twende sukuma. Ah, kumbe umeiona. Twende cheza, twende. Munde. Oya Munde. Munde. Munde.
Oa mtemi, cheza mchezo baba hii. We vipi? Ndio ushaanza kupagawa? Ushaanza kuniogopa, si ndio?
Hamna mwanangu, mshikaji wangu kapita anamuita, ndo maana yani sijamzoea kupita hivyo.
Oa, hebu cheza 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 mwanangu. Hii. Nimecheza cheza basi.
Usinifokee sasa, sina cheza mimi, si nilikuwa namuita tu mwanangu au? Baridi basi kula. Twende.
Yaani ushaanza kuniogopa mapema, sema kama vipi?
Ah, sawa babu, mimi sina sukuma kete.
Tugaidi.
Tatizo nini? Si nishakupiga mbili lakini.
Sina kupiga hata 5G.
Baridi twende, mimi nagusa kete. Haya kula. Yaani hapa. Akumbe yako.
Umeanza.
Aso nimeanza.
Umeanza mchezo yako mtemi.
Basi mimi si nilikuwa na testi tu za hali kwamba unaona.
Mimi nakususia mwanangu, unacheza mwenyewe hapo.
Ah. Basi cheza cheza bana. Hapo unajua unawaza magoli mawili tu, cheza. Na kuachia ili moja upate na wewe.
Oi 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 oi.
Ah, niambie mwanangu.
Mambo vipi hapo?
Kama kawaida.
Fresh. Ula ula.
Mbona
Nipangilieni mshindi nani hapo?
Wewe tulia uone hapa mwanangu.
nimempiga hizo? Twende cheza ingie na kupiga la tatu.
Tuondoke.
Ni wewe ni mimi?
Mimi nimecheza, cheza wewe.
Asa mwanangu ndo nini umefanya?
Nini sasa?
Wewe umepita hapa mwanangu na kushtua mwanangu na kuita kabisa, wewe Munde, wewe Munde, wewe Munde. Kimya mwanangu. Sasa ndo nini mwanangu?
Wewe Kimbodo. Wewe unamuelewa huyu?
Ha, ndo namshangaa yani ndo namsikilizia hapa anachokizungumza.
Ah, acha mambo yako chupi chini. Acha mambo yako chupi chini. Sikapita hapa mimi namuita kabisa. Muda ule nimedua hapa. Oya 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 oya, Munde, Munde. Wewe unaninilia hapa, unanicrush hapa, sijui tufanye nini. Mwanangu umepita hapa mimi nakuita, nimekuona macho nyama kwa nyama. Nakuita mwanangu. Hivyo hivyo yani, hivyo hivyo ulivyovaa babu.
Kwa mwanangu wewe sasa unazingo. Mwanangu kama hujaanza kupuliza mineli wewe, basi wewe midawa inakuhusu kwenye bichwa lako. Kwa sababu mimi mguu unaoona hapa nimetoka zangu maskani. Nimekaa kaa nikaona huku jau.
Nisikilize mwanangu, umeona ulivyovaa? Ulipita hapa hivyo hivyo, nimekuita mara hizo mara tatu hadi mshikaji ananishtua. Wewe hajapita huyu. Hajapita huyu.
Mimi ndo namshangaa.
Wewe acha mambo ya chupi chini, huyu kapita hapa. Yaani
Nimepita saa ngapi babu? Mbona hapa kung'ang'ania mambo mwanangu, nimepita saa ngapi?
kumbe naweza mwamwa eh.
Yaani umesikia Munde? Huyu mimi kuna muda nimecheza naye hapa. Nimemwona kadua. Nikamwambia wewe baba vipi? Cheza mchezo.
Ndio muda huo sasa ni kipindi nimedua ndo kapita huyu mwamba wangu huyu. Hawezi kupita bila kunisalimia.
Oa, oa uchizi huu.
Ya.
Mnafeli wana.
Ah, asa leo
Kwa pigo hizo mwanangu, kwa pigo hizo hautoboi maisha yako mwanangu. Oya, tutakutana baadaye. Ushafungwa.
Asa naye Munde ndo upige bao mwanangu.
Umemfunga babu vipi?
We nini mimi nishakufunga yule mwanangu sana. Mimi nakwambia yule hawezi kulikataa ila pale alipita tu eh. Yaani anakuta alikuwa na stress zake. Umeona ila da. Ila kimeniuma sana kwamba nakushirikisha afu wewe unakataa.
Kwa mwanangu mimi ukawa unanichukuliaje? Amnazo. Kwa maana hiyo huyo Munde raundi ya kwanza apite mimi nisimuone, wewe muone. Wewe una macho gani mwanangu?
Baridi.
Wewe darubini, si ndio?
Baridi basi. Basi ameisha basi baridi.
Nakuuliza ushaanza kuvuta?
Kuvuta wapi?
Wewe mwanangu akili sasa hivi zinarukaruka kama chura wa majini. Na mashaka na wewe. Mwanangu kama ushaanza kuvipuliza, acha. Na hiyo ngozi yako uliokuwa nayo hiyo. Na hivyo unavyovitumia hivyo. Si vya Arusha, si vya Dodoma, achana navyo mwanangu, sawa?
Kausha basi, usinyoshe kidole basi.
Ah, wewe unamsema mtu hapa yani hata kumuona mimi sijamuona apita hapa, unaanza kumlaumu mpaka akatusukumisia kete eti lile.
Nisikilize, yule alipita. Ila kama wewe uelewi, baridi.
Unazingua mwanangu, chukua bao hilo hapo, kete hizi hapa, weka hapa mwanangu ucheze.
Unaenda wapi sasa?
Acha mimi.
Situliwekeana kidau wewe kwamba nikikufunga goli tatu naenda kumchukua demu wako au mkuti leo. Uje kwangu ndo utamkuta. Na uchezi drafti. Chupi chini wewe.
Sikia, macho yamekauka kwa machozi ya damu. Kuta zinasogea, hewa inaninyima pumzi. Nimefungwa na kivuli kisicho na mwisho. Sauti zangu zinagonga ukimya wa usiku, zinarudi kwangu kama laana isiyoisha. Naona maumbo yasiyo.
Habari yako dadangu?
Safi.
Samahani kama nakufananisha hivi, ni mara pili tunakutana sasa.
Ni kweli?
Kama sijapoteza vizuri kumbukumbu zangu, nakumbuka tulipokutana mara ya kwanza ulinitambua kwa jina langu na ukaniambia kwamba wakati ukifika utaniambia ni wapi ulijua jina langu. Mimi nadhani huu ni wakati sahihi kwa sababu tumekutana kwa mara ya pili, basi itakuwa ni vizuri kama pia unaweza ukaniambia ni wapi ulipata jina langu. Samahani lakini dadangu.
Ni kweli Munde. Huu ni wakati wako sahihi wa kujua mimi nimelifahamu vipi jina lako. Lakini Munde, wanasemaga mwenye bahati habahatiki. Na akibahatika basi hiyo bahati haidumu milele mikononi mwake. Kwa hiyo wewe ni kijana mwenye bahati sana. Yaani mpaka umepata nafasi ya kuongea na mimi, basi ni kijana mwenye bahati sana.
Ni kweli unachokiongea dadangu, ni kweli kama bahati, ni kweli inawezekana bahati nayo, kwa sababu kama mpaka imefikia hatua tulikutana mara ya kwanza, tumekutana tena saizi mara ya pili, hii ni bahati, kwa sababu hata binadamu wanasema milima haikutana, lakini binadamu wanakutana. Hivyo kukutana na binadamu mwenzio ni moja ya bahati. Lakini kama hautojali, nilikuwa naomba nijue umejuaje jina langu.
Asiyejua maana usimpe maana. Inaonekana Munde hujajua mimi namaanisha nini.
Basi sawa, nimekuelewa. Kama hautojali dadangu, basi nilikuwa naomba walau nikufahamu hata kwa jina. Nijue unaitwa nani mwenzangu, maana mimi tayari jina langu nalijua. So nikilijua na jina lako inaweza kawa sio mbaya, ili tufahamiane zaidi.
Okay. Naitwa Odema.
Wow.
Ninatokea Bahari ya Saba.
Usiku wa manane, kivuli cha simama, sauti za wafu zaniita kwa jina. Mapenzi yalikuwa moto wa tamaa, sasa yamebaki damu na laana. Giza lanifunika, moyo wanitetemeka, kila kona naona sura isiyoonekana. Ahadi zilivunjika, roho haijapumzika. Mzimu umerudi, kisasi kimeamka. Nilikupenda kwa moyo wa kweli, ulinisaliti bila huruma. Sasa narudi kutoka kuzimu, kuchukua haki yangu ya damu. Kisasi cha mzimu hakisamehe, kinakuja kimya kimya usiku. Roho mbaya inanifuata, hakuna pa Inasikika ndani ya kiza,